Tunaanzia jijini Dar es Salaam na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mfanyakazi za ndani mbaroni kwa tuhuma za kumuua bosi wake na watoto wake wawili. Shadrack Kapanga mwenye umri wa miaka 34 anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kuwaua Emily Mutabobwa na ambaye ni mama Damita mwenye umri wa miaka 13 na Daniela Mutabobwa mwenye umri wa miaka 15 eneo la Masaki mtaa wa Makon. Kapanga ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani alikamatwa Juni 11 mwaka 2021 eneo la Magomeni. Vitu walivyokutwa navyo wakati akitoroka ni simu za mkononi za marehemu, televisheni, kingamuzi cha DSTV na remote. Kamanda Jumanne Muliro amesema upelelezi wa awali umebaini mtuhumiwa alifanya mauaji Juni 9 mwaka 2021 kwa kuwapiga kila mmoja kwa wakati tofauti tofauti kwa kitu kizito na kuwasababishia kuvuja damu ndani nyingi na kupoteza maisha. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Mfanyakazi wa ndani mbaroni kwa tuhuma za kumuua bosi wake na watoto wawili. Na taarifa kutoka jijini Mwanza, vivuko viwili vyasitishwa utoaji huduma. Serikali imesitisha utoaji huduma za usafiri kwa vivuko vya MV Arthur na MV Orion vinavyofanya kazi kutoka jijini Mwanza kuelekea wilaya ya Sengerema. Vivuko hivyo vimebainika kuwa na mapungufu ikiwemo kutokuwa na cheti cha ubora, cheti cha usajili, cheti cha viwango na sifa za mabaharia. Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Mwita Waitara amesema kuwa zoezi hilo linaanza Juni 12 mwaka 2021. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza, vivuko viwili vyasitishwa utoaji huduma. Na katika tanzia, Profesa Mwesiga Baregu afariki dunia. Aliyekuwa mwadhiri wa vyuo vikuu mbalimbali nchini Profesa Mwesiga Baregu amefariki dunia. Profesa Baregu pia alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam, Profesa Mwesiga Baregu afariki dunia. Na taarifa kutoka nchini Nigeria, Buhari akiri kushindwa kumaliza ghasia. Rais Muhammadu Buhari amekiri kushindwa kumaliza hali tete ya usalama nchini humo, ahadi ambayo atatoa alipochaguliwa mwaka 2015. Kauli yake imekuja wakati baadhi ya wananchi wakiandamana kuhusu usalama nchini Nigeria. Kundi la Boko Haram limezidisha matukio ya ghasia miezi hii ya hivi karibuni. Ni taarifa kutoka nchini Nigeria. Buhari akiri kushindwa kumaliza ghasia. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, wanadiplomasia wafukuzwa kufuatia skendo ya pombe. Afrika ya Kusini imewafukuza wanadiplomasia kadhaa wa Malawi baada ya kupatikana na hatia ya kujihusisha na biashara haramu ya kuuza pombe bila kulipa tozo. Taifa hilo pia limefukuza wanadiplomasia kadhaa kutoka Lesotho na sababu kama hizo hizo. Wizara ya mambo ya nje ya Malawi imesema Afrika ya Kusini iliwapa saa 72 wanadiplomasia hao pamoja na familia zao kuondoka nchini humo. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, wanadiplomasia wafukuzwa kufuatia skendo ya pombe. Na taarifa kutoka nchini Marekani, CDC kujadili kuvimba kwa moyo kwa waliopata chanjo ya Pfizer na Moderna. Kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa CDC kimepanga kikao cha dharura Juni 18 mwaka 2021 ili kujadili kwa moyo kuvimba kwa chanjo ya COVID-19 ya chanjo ya Pfizer na Moderna. Watu 226 wameripotiwa kuwa na tatizo la myocarditis na pericarditis baada ya kupata chanjo. Wengi wameripotiwa kupona, lakini 41 bado wana dalili na 15 wamelazwa na watatu wapo ICU. Pfizer na Moderna ni kati ya chanjo zilizoidhinishwa na Shirika la Afya Duniani WHO kutumika kupambana na virusi vya corona COVID-19. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, CDC kujadili kuvimba kwa moyo kwa waliopata chanjo ya Pfizer na Moderna. Katika michezo na burudani, UEFA imeahirisha mchezo wa hatua ya makundi wa Euro mwaka 2020 kati ya Denmark na Finland kufuatia kuanguka ghafla kwa mchezaji wa timu ya taifa ya Denmark na klabu ya Inter Milan Christian Eriksen.
Christian Eriksen katika mchezo aliweza kudondoka chini ghafla na kuweza kufuatwa na kuweza kupewa huduma ya kwanza. Aliweza kuzimia pale pale uwanjani katika gemu hiyo. Christian Eriksen ni mchezaji anayechezea katika klabu ya Inter Milan inayocheza katika ligi ya Serie A nchini Italia. Christian Eriksen alisajiliwa akitokea katika timu ya Tottenham Hotspur walio na makazi yake pale jijini London, Uingereza. Baada ya kwenda kocha Jose Mourinho, basi aliweza moja kwa moja kumuuza Christian Eriksen katika timu ya Inter Milan. Mpaka hivi sasa Christian Eriksen anaendelea vizuri kwa matibabu na game za Euro zitaendelea leo katika kundi D ambapo timu ya Uingereza ambapo wapo kundi D wataingia uwanjani kukipiga na Croatia. Euro mwaka 2021 zinaendelea baada ya mwaka jana kuahirishwa kutokana na gonjwa kubwa la corona. Michezo hiyo inaendelea leo katika kundi D. Timu ya taifa ya Uingereza England Three Lions leo wako uwanjani kuwakabili Croatia katika kundi D. Kundi D ambalo linaundwa na timu ya Croatia, Czech Republic, England na Scotland. Huku kundi C lenyewe likiundwa na timu za Australia, Netherlands, Macedonia na Ukraine. Poland, Slovenia, Spain na Sweden hawa wanajumuika kuunda kundi E, huku kundi F likiwa na timu za France, Germany, Hungary na Portugal. Hii michuano ya Euro kwa leo, mechi inayokuwa iko katika ulingo ni saa 4 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Watakuwa Waingereza wanaingia kupambana na Croatia. Game kali kabisa itaopigwa majira ya saa 4, huku Croatia ikiwategemea kuingia na fundi wake Luka Modric akitarajiwa kwenda kusimama pale katikati kuwakabili Waingereza hao wakimtegemea Harry Kane kuwa striker hapo mbele kuwafungia magoli. Tusubiri tuone ni usiku wa leo mechi hiyo itapigwa majira ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, timu ya England versus Croatia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana. Mbele kuwafungia magoli. Tusubiri tuone ni usiku wa leo mechi hiyo itapigwa majira ya saa 4 kamili kwa saa za Afrika ya Mashariki, timu ya England versus Croatia. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kwa Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.